TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Nadhani hadithi inajulikana, la tazula qadama abdi yauma alqiyamati hatta yusala an kam an arba, haitopiga tambo la Muislamu mguu wowote kwenda pepuni au motoni mpaka aulizwe maswali mangapi? Mane. Mimi nakusudia hiyo nafasi ya tatu, wa an malihi, kunako mali yake. Maswali mangapi? Mawili. Kunako mali, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, uliichuma ukaikusanya katika njia gani na uliitumia katika njia gani? Ndugu zangu Waislamu, dunia tunapita. Wallahi Mtume alikuwa ni mkweli, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima bada almaut. Mwenye akili timamu, mwenye busara, mwenye hekima ni yule ambaye anahesabia nafsi yake, hakusanyi haramu, hakusanyi halali, hakusanyi vinavyotatanisha, lakini anakusanya vile anavyokuwa na uhakika kwamba hiki ni halali, ili maisha yake ya kesho baada ya kufa yaende kuwa mazuri. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, unakuwa na utulivu ndani ya nafsi, mutmaina nafsi almuhtasib ghairi karih lima nazala biha min albala, nafsi yako inakuwa haikiraiki na yale yaliyokupata katika nini, katika mitihani. Nadhani hizi taarifu mbili ukizisoma kiundani kuna faida kama faida kubwa ambazo hatuwezi kuziacha ili tuweze kuzipeana pia. Miongoni mwa faida ambazo tunapata, faida tatu Sheikh amezitaja hapa. Ya kwanza akisema ihtisabu al-ajri min Allah ta'ala inda sabr ala al-makarih wa khasatan faqdu al-abna idha kanu kibaran. Sheikh anasema ni vizuri mtu kuweza kujifunza namna ya kupata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo unapokuwa umezidisha subira, unapokuwa umepatwa na yale ambayo yasiyofurahisha, na hasa unapokuwa umefisha wanao na tayari wameshakuwa wakubwa, kama haya ambayo yako yanawakuta ndugu zetu kule katika nchi ya Palestine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wote ambao wanafishwa ndani ya nchi ile kwa sababu ya haya ambayo yanatokea wawe miongoni mwa mashahidi insha Allah. Allahumma amin. Faida ya pili, ihtisabu al-ajr min Allah ta'ala inda amali at-ta'at yubtagha bihi wajhuhu al-karim kama fi sawm Ramadan. Naam, faida ya pili ni kwamba mtu anatakiwa pia apate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa unatekeleza taa, unatekeleza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya akili yako uyatekeleze ukiwa pia na nia ya kutafuta thawabu, kwa sababu ukija kutizama mfano kwenye saumu Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa muwazi, akatumia ili neno pale aliposema man swama ramadhana imanan wahtisaban. Mtume alilitaja hilo, yule atakayefunga Ramadhani kwa iman thabit wahtisab, na akiwa pia na mategemeo na malengo ya kupata nini? Ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kama huwa fil hadith, huyo atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, na vile vile hata wakadha fi sairi taat, na vile vile unatakiwa pia uweze kuwa na ihtisabu, kutafuta thawabu kunako kutekeleza mengine, mfano sala, maana ndiyo ibada tunaitekeleza mara nyingi zaidi ya zingine. Moja miongoni mwa hizi sala tano, sala yoyote ile, ni imani yangu ya kwamba kila Muislamu anaelewa vyema kwamba sala ni karaha au ni starehe. Maana tusidanganye, tuko msikitini, kila mtu anajijua. Sala moja mwezi tano ni karaha au ni starehe? Mwe mnaonaje? Na mbona mjibu? Ni karaha eh? Kuna mwanasema ni starehe, anaogopa. Sala ni karaha, sala ni karaha sana, tena sana zaidi. Na wala mtu ukisema hivyo hujakufuru.
Wala ukisema hivyo hujazua, na ndio ukweli. Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani. Ni kwa kuwa tu Waislamu wengi tunasoma Qur'ani tunapita, lakini sala ni karaha tena sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara amesema nini kuna sala? Wasta'inu bisabri wasala. Jamani, mjipange sawa sawa, mjipange sawa sawa kuna swala la subira na swala la kusali sala tano. Kisha akasema nini? Wa innaha lakabira. Adhamiru ha aid ila madha? Ila swala walaysa ila sabri. Wa innaha lakabira, hakika hiyo swala ni ngumu, ni nzito, lakini sio kwa watu wote. Ni nzito, ni nzito kabisa. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao ni wanyenyekevu kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kiigizo, mtume starehe yake ilikuwa ni sala. Mtume kwake haikuwa karaha. Mpaka imepokelewa ilikuwa akiingia akimwambia Bilali akim sala, mtume hakuwa anatumia neno akimi swala abadan, lakini alikuwa akiingia anamwambia Bilali, anamwambia akisema arihna ya Bilal, tupe starehe bwana. Na ndio maana kwa sababu sala kwake ni starehe, mtume alikuwa anasali mpaka miguu inavimba, inamwaga damu, hasikii. Juu yuko ndani ya nini? Ya starehe. Sio ya kwetu shekh. Kila mtu anajijua humu alivyo. Mara mnaanza hoja kuna joto. Hatukosagi hoja nyingi. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Ni watu gani hao? Mungu amesema hapa, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Ma maana yadhunnun? Fasara Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma turjuman al-umm, akasema alladhina yadhunnun almurad bihi alladhina yuqinun, sio dhana ile umezoea wewe. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay alladhina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim, ni nyepesi kwa wale ambao wanayaqini kuwa watakutana na nani? Na Mola wao, na walishapokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna awwala ma yuhasabu al-abdu alayhi yawm al-qiyamati as-salah, fa in saluhat saluhat sayru amalihi wa in fasadat au ndio sala kwao inakuwa ni starehe. Kwa hiyo sala ni ngumu bila shaka, lakini pamoja na ugumu wake tunatakiwa tuisali, tena tuvumilie, tukubali, kwa sababu ndo la mwanzo tutahesabiwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, la mwisho ili tupeane nafasi ya maswali yaliyokuwa mengi katika faida ya tatu kabla tujaendelea, ihtisabu al-Maula azza wa jalla nasiran wa mu'inan lil'abdi inda ta'arudhihi lianwa'i al-ibtila. Tujifunze pia kupata thawabu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo msaidizi wetu na yeye ndiyo atakayetunusuru pindi ambapo tunapofikiwa na aina yoyote ya mitihani. Miongoni mwa mitihani inawezekana min nauhi man'i ata, pindi tunapokuwa tunakosa tunachokitaka, au khaufin wuqu'i darar, au tunapokuwa wakati mwingine hofu imetuzidia kwamba tutapatwa na mitihani na matatizo. Wa maana al-ihtisabu fi hadha nawi thalith maanahu al-iktifa'u bimaula azza wa jal nasiran wa mu'inan wa rida bima qasamahu lil'abd in kana qalilan wa in kana kathira. Makusudio ni kwamba tutosheke ya kwamba msimamizi wetu, tegemeo letu, ambaye atakayetunusuru na anayeweza kutusaidia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukubaliane na yale ambayo aliyotupangia, sawa yawe ni machache au yawe ni mengi. Na Muislam kama Muislam, ambiha ala alwajhi almarsum fiha talaban lithawabi almarju minha. Walihtisabu muhimun jiddan li'annahu sawfa yumayyizu ibadataka an ibadatik. Kutegemea kupata thawabu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu ndio itakupelekea wewe uweze kuwa makini sana Katika kutofautisha ibada ambazo unazomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana al-Imam Ibn Sa'd rahimahullah akazungumza akasema, wala budda aidan an yumayyiza al-adata anil ibada, kutegemea kunako thawabu, kunako nia yako kaitengeneza, ndicho kitakupelekea uweze kutofautisha kati ya ada na ibada. Akatoa mfano na tutaishia kwenye mfano wetu huyu aliposema, famathalan, mfano al-ightisal, mtu anaweza akakoga, na katika kukoga malengo yake ya kukoga ikawa ni moja katika nia zifuatazo. Yaka unadhafa, kuna mtu anakoga kwa malengo ya kusafisha mwili wake, yani kutoa uchafu, au tabarrudan, na kuna mwingine anakoga kwa sababu amesikia joto, anataka akoge ili mwili upate nini? Upate kupumua, upate baridi. Wayaqau anil hadathi akbar, na kuna mtu anakoga kwa sababu ajitaharishe uchafu mkubwa, kwa maana janaba kama ni kwa mwanamume, au hedhi au nifasi, mtu anakoga. Wa an ghusl almayit, na vile vile ni sunna imepokelewa, mtu anapokuwa amemkosha maiti, ni sunna pia baada ya hapo akoge, imepokelewa pia. Au liljumaa, na vile vile mtu anaweza akakoga kwa kuwa anataka kwenda kusali sala ya nini? Ya Ijumaa, wanauhiha, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule ambaye atie nia ya kuondoa uchafu kwenye kiwiliwili chake pindi anapotaka kufanya nini? Kutekeleza ibada yoyote ile, hata ikiwa ni kugusa musafu. Hivyo ndiyo unapata thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.